Asante sana Mheshimiwa, asante sana Mheshimiwa John Paul, viongozi wetu wa kanisa, bishops wetu na wale wengine wote ambao ni viongozi wetu wa kiroho. His Excellency our fifth President of the Republic of Kenya, His Excellency William Samoei Ruto, His Excellency my elder brother Mheshimiwa Deputy President His Excellency Rigathi Gachagua na viongozi wote wa kisiasa, Wakristo wenzangu, Bwana asifiwe. Mugeni, mugeni kairi, asanteni sana. Mheshimiwa Rais, nitachukua muda mfupi sana, na ya kwanza nishukuru hawa wazazi wetu na wangwana na the citizens of this constituency kwa kuchagua huyu rafiki yangu John Paul Mwirigi. Hapa Igembe South imekuwa kama nyumbani, nimekuja hapa mara mingi na nafurahia sana kuona kiongozi kijana amerudishwa kuendesha constituency mbele. Ya pili, Mheshimiwa wetu Rais, kwa sababu hapa ni Mlima Kenya na kwa hivyo ni nyumbani, nataka nikushukuru sana kwa sababu vile John Paul amesema, wakati tulikuwa tunachagua maspika wetu wa National Assembly na Senate, wewe mwenyewe ndiye ulitupelekea hapo kwa njia ya kuchagua huyu shujaa Kathuri Murungi. Na Mheshimiwa Deputy Rais, Mheshimiwa Rais, tumezoea hiyo sana, itabidi sasa tuzoee rais wetu. Mheshimiwa Rais, nimesema hapo mbeleni mara mingi ya kwamba babu yangu alikuwa canon wa ACK Church, na pengine baraka nyingine tunakulia ni za wazazi wetu. Pia huyu Deputy Speaker, Mheshimiwa Rais wetu, baba yake Reverend Erastus Murungi alikuwa kasisi katika kanisa wa PCEA. Na kwa hivyo nilikuwa namueleza hapa tukikaa chini, nikimwangalia sura vizuri, kwa sababu ni rafiki yangu, mimi sioni kama Kathuri Murungi anakulia baraka yake. Ile baraka naona anakulia ni ya mzazi wetu ambaye alikuwa kasisi. Nikienda kumaliza, I want to thank the people of Kenya kwa sababu tumekuwa hii muda wa uchaguzi na wananchi wa Kenya wametuonyesha kama viongozi ya kwamba Kenya yetu is more important than the ambitions of politicians. Kuna wanasiasa wenzetu wamezoea tukienda kwa uchaguzi, wana blackmail raia, wanawaweka kwa kona, kama hawapati kile wanataka, wanatumia raia vibaya. Tumeona wakati tumeenda kwa uchaguzi na maneno ya Supreme Court kufanyika, raia wa Kenya wamesema the majority ndio ina carry the day, lakini pia minority tuwasikize, na wakasema hakuna mwananchi tena katika historia ya Kenya atawahi tumika tena kurushia mwingine mawe ama kuandamana kwa sababu ya siasa. His Excellency the President, I have gone with you across the country na najua ile maneno yote umepitia magumu sana, and I can clearly tell today by the spirit of thanksgiving that is in this room ya kwamba ile mateso yote umepitia, kiongozi wetu rais, mimi naona those were divine tribulations. You were meant to go through those tribulations to shape our character as leadership, and so that hata tukivuka mto, there is no man who will stand aseme ya kwamba he made His Excellency William Ruto rais wa Kenya. And that is why all the glory, all the credit, all the honor is to the Almighty God for this victory. Lakini pia Mheshimiwa Rais, mimi naona ile magumu umepitia is because God wanted a strong leader in this particular time, in this hour, in this year, in the Republic of Kenya. Looking at the public information, just going to the Central Bank of Kenya website, Mheshimiwa Rais, you are inheriting a Kenya, a country that has a huge load in terms of public debt.
Going around the country, I don't need to read anything. I just need to see and observe the many stalled projects. Looking at the livelihoods of the Kenyan people, looking at their pockets, Mheshimiwa Rais, most of the pockets are empty. And this moment is reminiscent of 2002, when President Kibaki took the reins of power. And I have no doubt in my mind, as President Kibaki succeeded to put our country into the path of growth, I have no doubt in my mind that we have a leader, a strong leader, a meticulous leader, a leader who will make the pockets of Kenyans have money in their pockets, a leader who will complete our stalled projects, a leader who will lead our economy into the path of growth. And that leader, Your Excellency, is none other than my mentor, His Excellency William Samoei Ruto. Asanteni sana. Najua maneno ya ukulima itaangaliwa na rais wetu na ile ingine yote ya kibiashara na kiuchumi. Thank you very much. May God bless you. Congratulations, His Excellency, and congratulations, our Deputy President. Thank you very much.